Nakumbuka baada ya kubeba ujauzito, babake na mtoto yule pale aliniambia kwamba atakuja kunitolea mahari anioe, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo. Baada ya kwenda kwanza kliniki, vipimo vya kwanza vilionyesha na HIV.
Yes.
Vilivyoonyesha na HIV, babake na mtoto huyo alinikimbia.
Yes.
Baada ya kunikimbia babake na mtoto huyu, nilianza kumlea mtoto mwenyewe. Ujauzito nililea peke yangu. Lakini baada ya miezi 6 nilipata namba za dada yake. Nilipopata namba za dada yake, nilisafiri moja kwa moja kwenda hadi Tunduru. Nilipofika pale Tunduru, niliambiwa nirudie kupima tena HIV baada ya kufikisha miezi 6. Nilipopima, kipimo hakikuonyesha kama na HIV. Wakaniambia nikacheki wingi wa virusi. Nilipocheki wingi wa virusi, wakati huo nilikuwa nahudhuria madhabahu hii. Baada ya kupima mara ya kwanza, nilikuja katika madhabahu hii nikaombewa. Baada ya kuombewa, nilipoenda kupima mara pili, haikuonekana kama na HIV.
Amen.
Nilipopima wakaniambia kwamba hauna virusi vyovyote, wewe ni mzima, lakini endelea kutumia dawa.
Amen.
Nimetumia dawa, wakati nakaribia kujifungua wakanipima tena, HIV ikaonekana tena. Kipimo cha kwanza kilionyesha na HIV, cha pili hakikuonyesha chochote. Wakaniambia nisiache kutumia dawa. Kwa hiyo nikaendelea kutumia dawa. Majuzi nimeenda kupima tena, haikuonyesha kama na HIV.
Amen.
Ushuhuda wangu wa pili,
Makofi mengi kwa Yesu. Piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Hayo sio makofi hayo jamani. Piga makofi ya ushindi.
kipindi na mimba ya huyu mtoto